Polisi wa kitengo cha upelelezi Pasco Shila amejiua kwa kujipiga risasi kichwani kwa madai ya migogoro inayohusiana na masuala ya ndoa. Askari huyo ambaye alikuwa katika kikosi cha kupambana na matukio ya ujambazi amejiua kwenye jengo lililopo nyuma ya kituo cha polisi kati mkoa wa Iringa kwa kutumia bunduki aina ya SMG aliyoichukua katika ghala la kuhifadhia silaha. Oliver Moto anatuhabarisha zaidi.
Imezoeleka makundi haya ya askari mara nyingi huonekana katika matukio ya uvunjifu wa amani, hasa katika purukushani za hapa na pale, na pia katika vurugu za mitaani na katika maeneo mbalimbali ambayo amani huwa imetoweka. Lakini hapa leo ni msiba. Ni tukio la kifo cha askari polisi anayefahamika kwa jina la Pasco Shila, ambaye inadaiwa kuwa alikwenda katika ghala la kuhifadhia silaha na kuomba bunduki aina ya SMG kwa madai ya kufanyia kazi maalumu, silaha ambayo inasemekana ndiyo aliyoitumia kuyakatili maisha yake.
Askari huyu kabla hajakutwa amejipiga risasi kwenye majira ya saa 6 mchana alikwenda kwenye ghala la kutunzia silaha na kuomba silaha aende kwenye kazi ya dharura. Na kipindi hicho anaomba hiyo silaha, alikuwa anaongea na simu na wenzake kwamba kuna kazi ya dharura, ameshachukua silaha wanakwenda kufanya. Huyu ni askari wa kikosi cha kuzuia ujambazi.
Kwa heshima ya kazi yake ndani ya jeshi la polisi, mwili wake umefikishwa katika eneo hili ambalo polisi Iringa hufanyia mazoezi. Ni nyuma ya kituo cha polisi Iringa, lengo likiwa ni askari wenzake na raia wengine kuuaga mwili wa marehemu Pasco, ambapo ACP Ramadhani Mungi, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kama mmoja wa wafiwa katika msiba huu, anazungumzia namna tukio lilivyokuwa.
Walimpa ile silaha wakiamini kabisa kwamba anakwenda kwenye hiyo kazi ya dharura, lakini baadaye akawa haonekani. Muda mfupi baadaye mke wake alifika kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai ya mkoa na kumwonyesha message aliyotumiwa na huyu askari akisema kwamba nitunzie watoto wangu na wapenda sana. Sasa baada ya kupata hiyo message na tukapata taarifa kwamba tayari ameshachukua silaha, kaanza kumtafuta kuanzia majira ya saa 7 na wakamkuta amejipiga risasi katika hayo majira ya saa kati ya saa 9 na saa 10 jioni.
ACP Mungi anaona hili ni pigo kwa jeshi la polisi kwa madai kuwa afande Pasco alikuwa ni miongoni mwa askari waliotegemewa.
Alikuwa ni askari mwenye ushirikiano mkubwa sana na wenzake, anayejituma sana kazi, na alikuwa anachukia sana uhalifu kwa dhati kabisa.
ACP Mungi anazungumzia tatizo lililosababisha askari huyu kukatisha maisha yake na kuwataka askari na raia wengine kuwa na moyo wa subira katika kudhibiti msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo wanaita stress. Kwa hiyo dawa ya stress ni kujitambua kwamba wenzako wakutambue kwamba una matatizo. Baada ya kuwa na matatizo washirikishe wenzako. Hakuna tatizo ambalo halina majawabu yake. Matatizo yote yana majawabu. Kwa hiyo ukiona una tatizo wewe unaliona kubwa na pengine unadhani ni kubwa zaidi limekushinda, washirikishe wenzako. Ukiwashirikisha wenzako watakushauri, wakikushauri lile tatizo kubwa utaliona dogo.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe, kwani kila nafsi itaonja umauti, kwa kuwa sote tu mavumbi na mavumbini tutarejea. Oliver Moto, Star TV, Iringa.